Yes, mambo ni vipi mtazamaji? Karibu tukusogezee zile habari tam tam kuhusiana na michezo na burudani. Na leo katika ulimwengu wa michezo hapa Tanzania kumegubikwa na stori kubwa sana ambayo imetoka katika viunga vya Jangwani. Hapa tunazungumzia Young Africans. Majira ya saa 6 walitangaza kumtimua aliyekuwa kocha wao, kocha mkuu Miguel Gamondi. Na sasa mara baada ya taarifa hiyo watu wengi wakajiuliza klabu ya Yanga itakuwa chini ya nani? Lakini kabla ya hapo kulikuwa na tetesi kwamba Young Africans wapo katika mazungumzo na mwalimu aliyekuwa kocha wa KMC FC. Sasa mara baada ya kuwa na sintofahamu kubwa, maana taarifa ya kuondoka kwa kocha ama kufukuzwa kwa kocha ilikuwa ni kubwa sana na ikawa imeacha maswali mengi sana kwa wadau wengi wa michezo hapa Tanzania. Hata sisi ambao kazi yetu ni kuhabarisha umma tulikuwa tunajiuliza pia inawezekanaje Young Africans wameachana na kocha Miguel Gamondi. Ingawa mara ya kwanza stories zilikuwa ni nyingi sana kuhusiana na Miguel Gamondi kwamba ataondoka, lakini baadaye tukamuona ameongoza mazoezi pale Gymkhana ambapo alikuwa na session ya gym, lakini leo amelambwa kichwa, tuseme amefukuzwa ndani ya klabu ya Young Africans na taarifa kwa umma ilitoka. Lakini baada ya kukaa masaa mawili matatu mbele, Young Africans wamemtambulisha kocha mpya ambaye anaitwa Saed Ramovic. Huyu ni raia wa Ujerumani na ambaye sasa hivi alikuwa anafundisha timu inayoitwa TS Galaxy inayoshiriki ligi kuu nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo ana rekodi ambazo kidogo zimeleta mashaka mengi sana kwa wadau na wapenda soka, hususan wale wakereketwa Young Africans kulingana na rekodi zake. Huyu bwana kocha Said Ramovic, huyu bwana amecheza michezo 6 huku akitoa sare michezo miwili na amefungwa michezo 4 akiwa amevuna alama 2, tofauti na kocha aliyekuwepo Miguel Gamondi ambaye yeye amevuna takriban alama 24 akiwa amecheza michezo 10 akifungwa michezo miwili tu, yani amepoteza michezo miwili tu, tofauti na huyu ambaye kapoteza michezo 4 na kutoa sare michezo miwili tu na ametoa sare mara 2. Kwa hiyo amecheza michezo 6 akafungwa 4. Kwa hiyo ni aina ya kocha ambaye pengine ana vitu ambavyo anahitaji kuviongoza. Tukiangalia timu kama TS Galaxy na Young Africans ni uzani tofauti, kwa maana ameeleza vitu vingi. Na Saed Ramovic wenyewe wanasema ni muumini wa mfumo wa walinzi wanne, viungo wa chini wawili na viungo wa juu watatu na mshambuliaji mmoja, yani 4-2-3-1. Kwa hiyo yako mengi ambayo yanazungumzwa, lakini huyu bwana kocha Ramovic yeye alitangaza kujiuzuru kwenye nafasi yake akiwa kocha mkuu wa TS Galaxy kupitia television ya huko kwao South Africa, ambapo alihojiwa na kituo kinaitwa iDiski Times. Yeye alisema kuwa anahitaji sehemu inayoendana na malengo yake kama kocha, na namnukuu hapa anasema, ni lazima niende sehemu inayoendana na malengo yangu kama kocha, aliambia iDiski Times. Ramovic alisema kwamba mfumo wa TS Galaxy wenyewe unategemea zaidi mauzo ya wachezaji wake ili kujiendesha, kitu kinachompa wakati mgumu sana wa kutengeneza timu ambayo inashindania makombe, umeona, na kucheza katika viwango vya juu, tofauti na Young Africans jinsi inavyojiendesha. Na pia aliongeza kusema kwamba lazima niwe mwaminifu, umeona, kwa maono na malengo yangu. Nataka kuongoza timu yenye uwezo na rasilimali za kushindana mara kwa mara kwa ajili ya mataji ya. Na aliongeza pia jitihada inayohitajika.
Ni aina tofauti ya udhibiti na uwekezaji wa muda mrefu, aliongeza maneno hayo coach Ramovic kwenye mahojiano hayo. Lakini kama nilivyotangulia kusema, Ramovic bwana alimaliza nafasi ya 6 kwenye ligi kuu msimu uliopita akifikisha alama zake 44, ikiwa ni historia kwa timu hiyo, kwa maana hawajazoea kufika katika nafasi hizo. Sasa Ramovic anajiunga na Young Africans ambayo yenyewe bwana ina malengo makubwa sana ambayo yanaendana na yeye. Yanga ikumbuke wana malengo makubwa kushinda taji la Afrika na kutawala soka la Tanzania, na uwekezaji wake bwana ni mkubwa kwa sajili ambazo wamezifanya hivi karibuni. Na ikumbukwe katika mkutano mkuu wa Young Africans tulisikia bwana wameweka bajeti ya takriban bilioni 24. Kwa hiyo Ramovic bwana anaianza safari yake ya kuinoa klabu ya Young Africans ambayo imeachwa na Miguel Gamondi ambaye aliwafanya Yanga kufanya makubwa sana katika michuano ya klabu bingwa msimu uliopita ambao waliishia hatua ya robo finali. Na ikumbukwe ni kama isingekuwa fitna ama hujuma ambazo walifanyiwa na Mamelodi Sundowns, kwa maana tunajua ya kuwa Young Africans walidhulumiwa goli halali kabisa ambalo lilipigwa na Stephane Aziz Ki, mpira ukadundia ndani ukatoka nje, na mwamuzi akaamua kwamba sio goli, na hakukuwa na review ya aina yoyote kwenda kuangalia mpira kwenye VAR, na ilihali VAR ilikuwepo uwanjani. Kwa hiyo pengine kocha Said Ramovic ni chaguo sahihi kwa wanayanga. Tuandikie hapo kwenye upande wa comment, tuandikie, je, unahisi kwa takwimu hizi, kwa mifumo yake, je, inaendana na klabu ya Young Africans? Ingawa ilikuwepo maneno mengi kuhusiana ambayo yanatokana pale Young Africans kwamba huenda tatizo sio kocha, tatizo kawa ni uongozi, na wengine wanadai kwamba huenda pia tatizo sio kocha wala uongozi, lakini kunahitajika kufanyika rishafo ya baadhi ya wachezaji, kwa maana ziko video ambazo zilikuwa zina trend sana mitandaoni zikimhusisha mchezaji Stefan K Aziz akiwa kwenye maeneo ya starehe, kitu ambacho kinadaiwa kuwa kwamba kimepelekea Stefan K Aziz kushuka kiwango. Lakini sio tu Stefan K Aziz, wako wachezaji wengi ambao wanatajwa na baadhi ya mashabiki wanadai kwamba kunahitajika kufanyika rishafo ya baadhi ya wachezaji ambao wanaitumikia klabu ya Young Africans. Yako mengi sana ambayo yanazungumzwa. Mimi sitaki kuwa shahidi wa hayo yote ambayo yanazungumzwa, lakini huwa na imani katika mpira mzuri ambao unachezwa, na tumeshuhudia Young Africans wakionyesha soka safi chini ya Miguel Gamondi. Lakini kabla ya Miguel Gamondi tulimuona Profesa Nasreddine Nabi, wenyewe walimuita profesa, lakini jina lake kamili ni Nasreddine Mohamed Nabi, ambaye alisuka ramani ya klabu ya Young Africans kufanya mazuri katika ulimwengu wa michezo hapa Tanzania na Afrika, maana tuliwashuhudia wakitinga hatua ya makundi na kucheza hatua ya fainali katika kombe lile la shirikisho ambalo kwa sasa hivi mnyama Simba Sports Club ndo anashiriki huko. Kwa hiyo yako mengi ambayo yanazungumzwa, lakini imani yangu ni kuwaona vigogo hawa wa soka Afrika na Tanzania kwa ujumla wakiwa wanafanya makubwa sana, hususan Young Africans na Simba Sports Club. Kwa hiyo tutegemee mambo mengi kutoka kwa mwalimu huyu ambaye ni mpya ndani ya kikosi cha Young Africans, ambaye imekuwa ni jambo la ghafla binivu. Wengi walikuwa wanaamini kwamba sio rahisi kupata mwalimu ambaye anaweza kainoa Young Africans katika viwango vikubwa sana katika kipindi hiki ambacho nafasi ya kupata kocha ni ngumu, lakini Young Africans wamepisha hodi TS Galaxy, wamefunguliwa na wameondoka na mwalimu wao Said Ramovic. Kwa hiyo tusubiri kuona mazuri ambayo ameandaa kwa ajili ya mashabiki wa Young Africans. Kama wewe ni mpenda soka na tamani ucomment kitu cha aina yoyote kwamba huyu ni mwalimu wa namna gani na unahisi anaweza kuwafikisha Young Africans nchi ya ahadi, usahau kusubscribe, gusa maandishi mekundu hapo chini.